Napenda nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kipekee kutuwezesha kuona siku ya leo, lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kuweza kutatua changamoto ambayo ilikuwa kwenye barabara hii. Barabara tuliyosimama ni barabara ya inaitwa Ibungu Kalembo Katengele kwenda Kafwafwa ambayo ina connect na mkoa wa Mbeya. Ina jumla ya kilomita 44. Barabara hii tumeanza kuitengeneza kwa kukata maeneo ambayo yalikuwa ni hatarishi kwenye usafiri wetu. Kwanza barabara hii ilikuwa na upana kuanzia mita 3.5 kwenda mpaka mita 4. Kwa hiyo mnavyoangalia upande wa chini mnaona namna gani ina magema ambayo watu walikuwa wanapita kwa shida. Kwa sasa hivi baada ya kupata pesa tumeweza kuipanua sasa kutoka kwenye mita 3.5 kwenda mita 10 mpaka 12. Na baada ya kuwa tumeshaipanua, then tutaanza sasa kuweka sehemu ya barabara ya zege ambayo itakuwa ni rigid pavement. Barabara hii rigid pavement itakuwa na, kwa vipande ambavyo tumekata vimeanzia Ibungu Kalembo kwenda Katengele kwa awamu ya kwanza vitakuwa na upana wa mita 7, lakini kwa ujumla yake vitakuwa na mita 700. Sasa hizi sehemu zitasaidia kuondoa ile tatizo ambalo lilikuwa ni watu wanaporomoka upande wa kule kwa sababu barabara ni nyembamba na walikuwa hawezi kupita kiurahisi. Kwa mantiki hiyo, baada ya kuwa tumefanikisha zoezi hili la kukata eneo hili sasa, ambalo ili eneo mara nyingi ilikuwa inatokea mvua ikinyesha, udongo wote unakuja unaziba barabara na wananchi wanashindwa kuwasiliana sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na kwa sasa hivi sasa wanaweza kupita kipindi chote cha mwaka, iwe ya mvua iwe ya jua, wanapita bila shida. Na baada ya kuwa tumeweka zile rigid pavement, tutaweza sasa kwenye pembeni mwa hizo barabara ambako kuna magema, tutaweza kuweka baadhi ya sehemu ambayo tutaweka taa. Hizo taa zitasaidia wakati wa usiku, watu wanaosafiri usiku waweze kuona eneo hili, kwa sababu mwanzoni ilikuwa ni hatari. Kwa hiyo sasa hivi watakuwa wanapita kwa urahisi. Nishukuru viongozi wetu wa mkoa, lakini na wizara kwa ujumla, kwa maana hizi pesa bila kufuatilia tusingeweza kufikia eneo hili. Umekuwa msaada kwetu kutupa mwongozo na kuzisimamia kwa karibu ili tuweze kupata kazi nzuri na ambayo inaweza kutambulika kwa wananchi, waweze kujua sasa lile tatizo tunaenda kuliondoa. Tatizo hili litaondoka, litasaidia usafirishaji wa mizigo mikubwa, kwa sababu magari makubwa sasa yanaweza kupanda kwa upande wa Kafwafwa kwenda kutokea Mbeya. Magari madogo ndo yalikuwa yanaweza kupita kwenye hii barabara, makubwa mengine yalikuwa yanashindwa kwa sababu kuogopa kudondoka sehemu ya miporomoko. Hizi changamoto ambazo zilikuwa zinajitokeza wakati wa mvua kwa kweli zilikuwa zinasumbua, kwa sababu wananchi wengi walikuwa wanashindwa kutoka Kalembo kwenda Ibungu au kutoka Kafwafwa kuja Katengele. Pale ambapo mvua ilikuwa ikinyesha inateremsha haya maporomoko, then tunashindwa kuwafungulia wananchi hiyo njia. Lakini kipekee wananchi na wafanyakazi wote walikuwa wakijua maeneo ya huku kwamba sasa mvua zikinyesha ni kuja kuweka kambi huku kuhakikisha ikikatika ni kuja kutoa hilo tatizo la kuondoa zile landslide. Ni changamoto hizo ambazo nafikiri serikali ya awamu ya sita imezitatua kwa kipindi cha muda mfupi sana. Tushukuru na tumpongeze Mama Samia Suluhu Hassan na viongozi wengine ambao walikuwa wakitupa msukumo huu. Kwenye zoezi la hii rigid pavement tutakayotengeneza, tuna uhakika tutaitengeneza kwa ubora na itakuwa ni value for money. Miradi hii yote imeweza kutengenezwa kwa fedha za ndani, kwa maana jumla ya kiasi cha shilingi bilioni 1.2 zimetengwa kwenye maeneo yote ambayo ni makorofi, kwa sababu barabara hii niliyoitaja kuanzia Ibungu kwenda mpaka Kafwafwa yote inapita kwenye miinuko mikali ya milima na inakuwa na maporomoko upande wote. Lakini sehemu ambazo sasa tumeanza nazo kwa awamu hii, tumeanzia eneo ambalo linatoka Ibungu kuja Kalembo. Hapa kuna sehemu kama nne, zote zilikuwa ni sehemu hatarishi zaidi. Na ukitoka Kalembo kwenda mpaka Katengele, eneo lile na lenyewe ziko sehemu zingine kama nne ambazo na zenyewe zilikuwa ni korofi sana, ambazo na zenyewe tunazitengeneza kwa kiwango ambacho nimesema cha kuweka rigid pavement. Pesa hizi zote zitatumika kwenye hizi sehemu na kuhakikisha zinatumika bila kupoteza maana ya advantage ya kuwa na value for money. Mkandarasi anayejenga kazi hii anaitwa Mbuyas Construction Company. Ni kampuni ya kutoka Sumbawanga. Na kwa sasa hivi mradi huu uko kwenye 90%.
Bado tu sehemu ambazo zinatakiwa kuwekwa hizo rigid pavement. Kwa plani tulionayo, mradi huu unategemea kukamilika mwezi wa 9 katikati.